Ni ipi tofauti kati ya borrow and lend? Borrow manake ni kukopa, yule mtu anayepokea kitu amekopa, that is borrowing. Lakini lend ni yule mtu anayetoa, aliyekopesha. Na kwa maneno yote mawili tunamaanisha mtu aliyeazima kitu lazima kirudi. Kwa hiyo anayepokea ameborrow, anayetoa amelend. Tuje katika sentence, maanake hapa ndo kwenye changamoto. Tukianza na borrow, borrow inaenda borrow plus something. Kwa mfano kama ni swali utasema "Can I borrow your car?" Manake borrow plus a car, something. Borrow plus something, borrow plus car. Can I borrow your car? Can I borrow your dress for tomorrow's party? Can I borrow a dress from you? Inaweza kuazima gauni lako, nitarudisha. So kuborrow manake unachukua, ni wewe unachukua. Kwenye sentensi inaweza kuwa "I borrowed her dress for the party." Niliazima gauni lake kwa ajili ya party. Naomba uniandikie na wewe sentensi yako kwenye comment section. Uniandikie swali au uniandikie sentensi ya kawaida. Swali utaanza "Can I borrow", alafu malizia kwenye comment section. Tuje upande wa pili, lend. Kwenye lend sheria ni kidogo tu, utasema, yani ni nyepesi, utasema lend plus someone plus something. Kwenye borrow ni borrow plus something. Can I borrow your car? I borrowed her car. Lakini huku utasema lend plus someone and then something comes last. So, can you lend Juma your car? So unaanza na una mean, sorry, utaanza na lend plus Juma plus car. Can you lend Juma your car? She lent me her pen. So lend, then me, then pen. She lent me her pen. Alinipa peni yake. Nitamrudishia lakini aliniazima. Kwa kumalizia, naomba uniandike kwenye comment section ni jibu gani sahihi. Can you lend Latifa a car or can you borrow Latifa a car? Which one is correct? Let me know your answer in the comment section. Until another time, bye.